Na wasemaji watoto, nikasema unamvalisha nepi. Subiri mziki wake kwanza. Yanga ndo yenye timu msemaji HB. Unajua bwana HB ni handsome, ukimwangalia Ally Kamwe. Mimi mke wangu angekuwa na mdogo wake ningekufanyia mpango. Kwa kweli tuna msemaji mzuri sana, na kwa kuwa dini yetu inaruhusu, tutakuongeza mke wa pili ili angalau mmoja wa daa, mmoja wa safari, kwa sababu mambo unayofanya ni makubwa bro, makubwa sana,
Yanga oye!
Kabisa.
hayailingani na mwili wake na umbo lake.
Kabisa kabisa.
Yaani kama ndivyo hivyo tungemchukua libausa likubwa kama JB awe msemaji wa Yanga, lakini sasa viwango ulivyo navyo havina mfano. JB ni kakangu, huwa tunataniana jamani. Kwa hiyo mimi nikupongeza kwa kazi kubwa na nzuri, unatupatia burudani, na wale watu wanahitaji maombezi, wanahitaji faraja. Wakati mwingine ukija huku kama una kwenye gari kuna nafasi, mpe lift mmoja wa Simba aje angalie upepo mtukufu, mambo mazuri yaliyoko huku, kwa sababu sasa hivi ukifungua Insta wanalalamika kama mtu mwenye kidonda sehemu za siri, lakini ni maumivu ya moyo, ni maumivu ya moyo. Mimi siku zote nawaambia njooni Yanga. Unajua kwenye nchi shabikia vitu vitatu. Cha kwanza Yanga, kiongozi utaniseme. Cha pili CCM, haijawahi kushindwa. Yaani CCM itaongoza kila kitu, inashinda kila mwaka, ndo Yanga. Oi, sabani kuchanganya hilo mgeni rasmi, kwa sababu rangi zetu Yanga na CCM ni ndugu, zinafanana.
Haina neno, endelea. Zinafanana.
Kwa hiyo jamani, kama alivyosema msemaji hapa, wewe kukiwa na mechi ya Yanga vaa jezi. Na walinzi nimeshawaambia, nikisikia mtu wa Yanga hata amehojiwa hana kazi. Maelekezo nilishatoa, ila wale watu wana tabia ya kuzamia kuvaa nguo za Simba za Yanga afu anajifanya Yanga, tuwatambue. Kwa hiyo wakija mnakuja wawili wawili ili tujue kama kweli huyu ni Yanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaenda kwenye sikukuu. Wana Yanga tunahitaji burudani mpaka mwaka mpya. Kwa hiyo sasa hivi ni burudani, na kama alivyosema msemaji, Jumamosi mimi nimeota usiku na ndoto zangu sio za uongo. Tunashinda ile mechi nzuri sana. Na mimi wale wa tawi letu la hapa sitokuwepo kesho, nasafiri, lakini basi litachukua hapa watu litawapeleka uwanjani. Tukishinda tunarudi hapa Dura, unakuja unapiga mziki hapa. Tuna kibali huku, unajua huku Masaki hapo nyuma wanaishi viongozi, lakini tumechukua kibali cha mwezi mzima kuna burudani huku, kwa hiyo hamna vurugu. Na wakati tunapiga hapa mziki RPC hapo doria inakuwa ya kutosha.
Inatulinda.
Kwa sababu wanaweza wakafanya vurugu wakasema Yanga wamepigana, kumbe ni Simba wamekuja kufanyia vurugu. Tunamshika, tunamoreka maji, anakuja kucheza kiduku hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima.